Wamepiga tarumbeta pale na maridadi kabisa, wanatembea kukifuata kikosi cha bwana harusi. Wanakuja kumwambia habari njema kwamba mkeo yupo tayari kuingia. Wanajipanga namna hiyo, vuvuzela tena mdomoni. Yes, again. Yes.
On the mic, MC Kato Kisha.
Anaingia sasa the queen herself, ladies and gentlemen, Mrs. Shukrani anaingia sasa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. This is beautiful. Amazing. Oh yes. Taratibu namna hiyo. Waha sijasikia vigelegele, waha sijasikia shangwe, sijasikia makofi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ongeza tena makofi mengi bila kuchoka. Oh yeah. Yes. Kipimo kikubwa cha uaminifu ni kutimiza ahadi. Na leo kipimo hicho cha uaminifu kijana wetu Shukrani amekitimiza, kwa sababu ametimiza ahadi aliyomwahidi binti huyu ya kwamba ipo siku nitakuleta nyumbani, utawaona ndugu zangu, utawaona jamaa zangu, utawaona marafiki zangu na majirani. Na hakika siku hiyo imetimia. Shukrani ametimiza ahadi yake sasa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yeah, anampokea hivyo, ongeza makofi tena, makofi, makofi, makofi. Anamwambia karibu nyumbani sasa. Woo! Walete, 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 walete. Sema nao, sema nao, sema nao.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%.
Aha, aha. Sema naye. Woo!
Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la
Yani kama nini? Hey!
MC Kato Kisha baby.
bia.